A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, katika siku hii ya leo katika chaneli yenu ya Turiyu TV, walillahi alhamdu. Kwanza naomba nikuombeni radhi kwa sababu tuna karibuni wiki sasa na zaidi hatujaleta kipindi chochote, na hii yote ni kwamba sababu kubwa ni kwamba mimi binafsi nilikuwa nina maradhi, nilikuwa naumwa, na ndio maana hata jana nilijaribisha kurekodi nikashindwa, lakini hivi leo nafanya kujitahidi ili tu wadau wangu msikose kipindi kwa ajili ya mafunzo. Ndugu zangu, leo tunakwenda kujifunza aya moja ambayo aya hii ukiisoma ukaitumia ipasavyo itarudisha kitu chako chochote kile ambacho unachokitaka. Na aya hii si nyingine bali ni aya katika Qur'an ambayo inasema innahu ala raj'ihi laqadir. Aya hii ndiyo aya tunayokwenda kuitumia katika siku hii ya leo. Aya hii, endapo umepotelewa na mtu, ndugu yako kaondoka, kapotea, hataki kurudi nyumbani, basi isome aya hii, atarejea nyumbani, lakini kwa maelekezo yake. Aya hii, endapo amepotea mumeo, kaondoka, hataki kurudi, ama mkeo hataki kurudi, basi isome aya hii, ataweza kurudi kwa haraka nyumbani. Na kadhalika aya hii, endapo umepotelewa na chochote katika vitu, chochote kimekupotea, basi faalaika an taqra'u hadhihi alaya, juu yako kuisoma aya hii ambayo si nyingine tumekwambia ni innahu ala raj'ihi laqadir. Aya hii ndiyo utakavyoisoma kwa staili kama hiyo. Ni aya nzuri, lakini pia ni aya munasaba na kile ambacho unachokwenda kukifanya. Sasa nini cha kufanya au masharti yake ni yapi katika kuisoma aya hii? Masharti yake ni kama ifuatavyo. Tumesema chochote ulichopotelewa, chochote kile, tumia aya hii. Mathalan, umepotewa hata na ndugu yako, tumetoa mifano, isome. Hataki kurudi nyumbani, isome. Mume, mke, mtoto, baba, mama, familia, soma aya hii. Insha Allah utaona majibu ya fahamu za aya hii. Lakini maelekezo ya kusoma kwake ni kama ifuatavyo. Namna ya kuisoma aya hii, utaisoma hivi. Kwanza kabisa utafunga kwa muda wa siku 7, 7 days, lazima uingie katika saumu. Lakini kila siku utakapokuwa umefunga, kabla haujafuturu, baada ya salatu al-asri, basi aidha ukipenda salatu dhuhri baada, basi kaa kikao baada ya kumaliza ile swala msikitini, anza kusoma innahu ala raj'ihi laqadir. Soma hiyo innahu ala raj'ihi laqadir. Mara ngapi? Utaisoma mara 769. Na hii 769 imepatikania wapi? Herufi hii ama namba hizi zimepatikia humo humo au zimepatikana humo humo katika innahu ala raj'ihi laqadir. Maana yake ukichukua alifu tunapata 1, nuni tunapata 50 inakuwa inna, alafu ile he inakuwa innahu tunapata 56, 56 mpaka innahu ala raj'ihi laqadir. Aya yote nzima kwa herufi zake tunakuta tumepata herufi zisizopungua nyingi, lakini zenye uzito Wa 769, ambayo hii 769 utachukua tasbihi yako, utakuwa ukiisoma aya hii, innahu ala raj'ihi laqadir. Ukishamaliza kuisoma aya hii, utamswalia Mtume mara 313 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, no, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hivyo utasoma mara 313. Kwa kuyafanya haya itakuwa ni siku ya kwanza umemaliza. Utakwenda siku ya pili. Siku ya pili pia utaisoma aya hii ukiwa katika swaumu, alafu utamaliza tena kama tulivyofanya siku ya kwanza na siku ya tatu mpaka kufikia siku 7 mfululizo. Utakuwa umekamilisha na utakuwa umemaliza hesabu zako, na kuhakikishia ulichopoteza, kama ni simu, kama ni gari, kama ni chochote, kama ni haki yako imepotea, basi itarejea. Hiyo ni hakika kabisa, wengi wameyafanya na yamefanikiwa katika maulama. Lakini pia endapo umetorokwa na mkeo, soma aya hii, atarejea nyumbani kwako. Lakini wewe mwenyewe iwe nafsi yako inataka arudi. Lakini kadhalika ikiwa mathalan umepotelewa na mumeo, wewe mwanamama, soma aya hii, wallahi kwa kutumia vikorobwenzo vyake na sharti zake atarejea, lakini bisharti uwe umefunga swaumu ya muda wa siku 7 mfululizo, na aya hii utakuwa ukiisoma ndani ya swaumu yako. Unaisoma ukiwa katikati ya kufunga kwako, yani kabla haujafuturu, pale pale unapokuwa una shida ile ya njaa, dhiki ile ya swaumu, basi tumia aya hii, walillahi alhamdu, utapata kheri na mambo yatakuwa safi, yatakuwa barabara, yatakuwa mazuri kabisa. Sasa insha Allah nikuombe wewe ambaye mpaka sasa haujasubscribe katika chaneli yetu, usiache kwenda kubonyeza alama hii ya kusubscribe, ya kulike na ikibidi kucomment, ili mradi kushare pia na wenzako wapate kujifunza na wewe pia uweze kupata thawabu. Insha Allah, kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu Uncle K. Niseme kwamba bye bye, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.